Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kocha wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Pablo Franco Martin kutangaza orodha ya wachezaji sita ambao atakwenda kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili. Ifahamike kulikuwa na tetesi zikisema kwamba mara baada ya Simba kutolewa katika kombe la shirikisho hatua ya robo fainali, basi kulikuwa na fununu zilianza kusema huenda uongozi wa Simba ungemfuta kazi kocha Pablo Franco Martin kwa sababu ameshindwa kutimiza malengo ambayo malengo ya Simba ilikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali. Sasa habari ni hii kwamba uongozi wa Simba umeweza kumpa ruksa kocha huyu kupeleka orodha ya wachezaji ambao atakwenda kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa tutakwenda kukwambia orodha hii moja kwa moja hapa hapa ndani ya Top 5 Media, kwa sababu tayari kocha huyu ameweza kukabidhi faili lake la wachezaji ambao anataka awasajili katika dirisha kubwa, kwa sababu tayari baadhi ya wachezaji ashawaona na kuna wengine amepewa ruksa ya kuwachuja, yani kuwakata katika kikosi cha Simba wale ambao hatoridhishwa nao. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, kocha wa klabu ya soka ya Simba raia wa Hispania Pablo Franco Martin ameweka wazi uongozi wa Simba kwamba kwenye mipango yake ya msimu ujao anamuhitaji kiungo wa TP Mazembe na raia wa Kongo Zemanga Soze na sio Stephane Aziz Ki raia wa Burkina Faso kama ilivyokuwa ikitajwa hapo awali. Ifahamike kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la Zemanga Soze ni miongoni mwa wachezaji tishio sana katika nchi ya Kongo, na kocha huyu ameweza kuomba uongozi wa Simba uanze kumletea kiungo huyo fundi kutokea katika nchi ya Kongo ambaye ana uwezo wa kucheza namba 10 kuunganisha timu, japokuwa kuna Chama, lakini anataka watumie wachezaji hao wote ambao anaamini kwamba watakwenda kuwa na manufaa ndani ya kikosi cha Simba. Vile vile kocha Pablo Franco Martin ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umletee mchezaji anaofahamika kwa jina, huyu si mwingine ni beki kitasa kutokea katika nchi ya Kongo anaofahamika kwa jina la Nathan Fasika Idumba. Beki huyu inavyosemekana anasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba kwenda kuchukua nafasi ya Pascal Serge Wawa ambaye kwa upande mwingine kocha hana mipango ya kumtumia kuelekea katika ili dirisha kubwa la usajili, kwa sababu ukiangalia tayari umri wake ni mkubwa na umri wa miaka 38. Ukimwangalia Fasika Idumba Nathan ana umri wa miaka 26. Kwa hiyo anahitaji vijana wadogo ambao watakwenda kumfanyia kazi uwanjani. Lakini ukiachana na beki huyu kitasa Fathik Nassan Idumba, mchezaji wa pili ambaye anamtaka aletwe ndani ya kikosi cha Simba, naye mwenyewe mchezaji amekubali ni Victorien Adebayor, raia wa Nigeria akiwa anachezea klabu ya soka ya USGN, lakini ifahamike na klabu ya Hog iliyopo Denmark. Na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyu, na yeye mwenyewe ameweza kukiri na kusema kwamba yu tayari kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Mchezaji wa nne ambaye anahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Simba na kwa pendekezo la Simba tayari washampa mkataba wa awali ni Moses Phiri, raia wa Zambia anayecheza Zanaco. Mchezaji huyu Simba wameona ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba wameona wamlete mchezaji huyu Moses Phiri ili aweze kuja kusaidiana na washambuliaji wale wa klabu ya soka ya Simba ambao umri mpaka sasa umeenda kama Boko, Kagere na Mugalu. Kwa hiyo Moses Phiri naye ni mchezaji ambaye atakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Lakini wachezaji wazawa ni wawili tu ambao wapo katika pendekezo la kocha Pablo Franco Martin. Hapa tukienda kumwongelea beki kitasa wa klabu ya soka ya Yanga ambaye anakwenda kumaliza mkataba, Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto anahusishwa kutua ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu tayari uongozi wa Simba umeshaanza kufanya mazungumzo na wakala wake, na kwa upande mwingine shinikizo hili limekuja mara baada ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kutia nguvu kuona kwamba Bakari Nondo ana mwendelezo mzuri wa kiwango chake. Kwa hiyo Simba wanataka wamlete mchezaji huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Na mchezaji wa mwisho wa sita ambaye anahusishwa kutua ndani ya klabu ya soka ya Simba ni bwana mdogo Kibwana Shomari kutokea katika klabu ya soka Yanga, naye pia mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini Simba wanaona wamuongeze Kibwana Shomari ambaye pia ana uwezo wa kucheza fullback namba 3 akasaidiane na Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Gadiel Michael. Lakini taarifa zinasema kwamba Gadiel Michael mkataba wake unaelekea ukingoni na Simba hawako tayari kumuongezea mkataba. Kwa hiyo wanataka wamuongeze Kibwana Shomari ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana Katika mashindano makubwa akiwa anaitumikia klabu ya soka Yanga. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji sita ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, unatamani kumwona mchezaji gani wa kwanza akitambulishwa kati ya hawa sita? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.